Hii ni listi ya watoto wa mastaa ambao ni matajiri sana, and of course kutokana na makampuni ambayo wanafanya nayo kazi, lakini mitandao yao ya kijamii imefuatwa na watu wengi sana, so hiyo inasababisha kuingiza pesa ndefu sana. Na leo nakuletea top 10 ya hao watoto wa mastaa, na hapa tena kuangalia utajiri wao na namna ambavyo peji zao zimefuatwa na watu wengi sana. Nafasi ya kwanza tunaenda kumtazama Tiffah Dangote. Huyu ni mtoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa na Zari the Boss Lady, and of course sasa hivi ni mtoto ambaye anaishi kule South Africa na mama yake Zari the Boss Lady. Baba yake Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamtembelea and of course anaonana naye mara chache sana. Sasa kwa upande wa Tiffah, huyu ni mmoja kati ya watoto ambao wanaingiza pesa ndefu sana kwenye listi ya watoto wa matajiri na listi ya watoto wa mastaa hapa Bongo. And of course Tiffah, ukienda kwenye peji yake ya Instagram na kutana na followers milioni 3.4, unaweza ukaangalia hapo ni namna gani watu wengi sana wamemfuata Tiffah Dangote, na hii ni upande wa Afrika Mashariki pia unaweza kusema hivyo. Huyu Tiffah ndo anaongoza kwa watoto ambao wamefuatwa na watu wengi sana. Lakini pia Tiffah Dangote ni mtoto ambaye anasoma shule ya gharama sana, anasoma shule ya gharama. And of course Diamond Platnumz ndo mtu ambaye anasimamia mpango mzima wa kulipia ada na vitu kama hivyo. Sasa kwa upande wa Tiffah ameingia endorsement na makampuni mengi sana ambayo anafanya nayo kazi, na hiyo ndio inasababisha kuingiza pesa ndefu sana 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 kwa mwezi, kwa mwaka. And of course huyu Tiffah ni tajiri mkubwa sana. Ni kwa upande wa watoto kuna makampuni mengi sana ambayo anafanya nayo kazi. Of course anafanya kazi na kampuni ya mitandao, anafanya kazi na makampuni ya furniture, and of course akaunti yake ina menejiwa na mama yake Zari the Boss Lady. So huyo ni Tiffah Dangote ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo. Ni mtoto ambaye anaenjoy sana na anapenda ku have fun, mtoto ambaye anamkubali baba yake Diamond Platnumz kinoma noma. Sasa hiyo ni nafasi ya kwanza. Tuangalie mpaka nafasi ya pili. Nafasi ya pili tunaenda kumtazama mtoto wa Diamond Platnumz pia. Huyu ni mtoto ambaye watu wengi sana wanasema kwamba ni mtoto bisho sana, and of course ni mtoto ambaye anapenda kuvaa kama babake, yani Diamond Platnumz. Lakini pia huyu Diamond Platnumz ni mtoto ambaye amezaa na Zari the Boss Lady. So huyu ni mtoto wa pili ambaye amezaa naye, ni mdogo wake Tiffah. Kwa upande wa Prince Nillan, of course ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana kwa mwezi, na ukienda kwenye peji yake ya Instagram utakutana na followers milioni 1.6 na amewafollow watu 6 tu, and of course akiwemo Diamond Platnumz na watu wengine ambao wanaelewa, dada yake Tiffah na mama yake Zari the Boss Lady, of course ni watu ambao amewafollow. Sasa kwa upande wa Prince Nillan, yeye anafanya kazi na makampuni ya nguo ambayo inaitwa Baby Shop Brand, of course kutokea kule South Africa, lakini pia ni ambassador wa makampuni ya furniture pia. So hiyo pia inasababisha kuingiza pesa ndefu sana kwa mwezi, na ana gari pia huyu mtoto of course. So ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana sana sana. Ni mtoto ambaye anapenda kuvaa, anapenda kuenjoy, kula bata, na watu wengi sana wanamfananisha na babake Diamond Platnumz na lifestyle yake. Ni mtoto fulani hivi ambaye anapenda kudrip sana sana sana. So huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz pia ambaye anashika nafasi ya pili kwa watoto matajiri zaidi hapa Bongo. Tuangalie mpaka nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu tunamtazama Mai Zumo. Huyu ni mtoto ambaye amepata umaarufu akiwa mdogo sana kutokana na viklipu ambavyo alikuwa anafanya na baba yake na mama yake, lakini right now pia ni star mkubwa sana kwa upande wa watoto hapa kibongobongo. And of course kwa upande wa Mai Zumo, yeye ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram ana followers zaidi ya 300,000, anafanya kazi kubwa sana sana sana. And of course amepata tuzo pia ya Best East African Young Star, yani ni moja kati ya watu maarufu sana watoto hapa Afrika Mashariki. And of course alichukua hiyo tuzo kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. So ni mtoto ambaye ni maarufu kwanza na anaingiza pesa ndefu sana. Watu wengi hopefully watakuwa wanamfahamu kutokana na clip zake ambazo anazifanya. Tokea yuko mtoto anafanya clip mpaka sasa hivi. Sasa kwa upande wa Mai Zumo pia yeye anafanya kazi na makampuni mengi sana. Anafanya kazi na Asas of course, lakini pia Anafanya kazi na makampuni ya nguo, makampuni ya mazingira. So ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana kwenye upande wa watu ambao wanamfuatilia na makampuni ambayo anafanya nayo kazi huyo Mai Zumo. Tuangalie mpaka nafasi ya 4. Jaden Greatest anastahili kabisa kuingia kwenye hii list. Of course huyu ni mtoto wa Ray Kigosi na Chuchu Hans. Kwa upande wa huyu mtoto Jaden the Greatest, kwanza anaweza kupata umaarufu mkubwa sana baada ya watu wengi sana kuona muonekano wake. Muonekano wake ambao watu walikuwa wanasema ni mtoto ambaye ni handsome boy sana, ana muonekano wa kipekee kutokana na uzuri wa mama yake na baba yake amelisi hivyo vitu. Sasa kwa upande wa Jaden the Greatest, ukienda kwenye page yake ya Instagram hapa ana followers zaidi ya 200,000, of course followers 200,000, lakini pia anafanya kazi na makampuni mengi sana, na yeye anafanya kazi of course na makampuni ya nguo. Ndio maana namuona anavaa sana huyu mtoto, yani katika watoto ambao wanavaa wanapenda kupendeza, huyu mtoto wa Ray Kigosi, of course Jaden the Greatest, mtoto ambaye ni Mnyamwezi sana sana sana. So huyo ni Jaden the Greatest ambaye ameshika nafasi ya 4 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 5. Nafasi ya 5 tunamtazama Krish Ndikumana. Of course huyu ni mtoto wa Irene Uwoya na mchezaji ambaye ni Ndikumana. Of course huyu mtoto ni mtoto ambaye ana brand yoyote ambayo anafanya nayo kazi, lakini kutokana na utajiri wa mama yake na baba yake, ndio maana anaingia kwenye hii listi ya watoto ambao wanaingiza pesa ndefu sana. Na ukienda kwenye page yake Instagram ana zaidi ya watu of course 90,000 ambao wamemfollow kwenye page yake ya Instagram, 92,000 of course. Amefuatwa na watu wengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ni mtoto ambaye anasoma nje ya nchi na ni mtoto ambaye anatembea sana katika nchi tofauti tofauti. So huyo ni Krish Ndikumana na mtoto wa Irene Uwoya, na yeye pia anapenda sana kula bata kama alivyokula mama yake of course Irene Uwoya, kama unavyoona kwenye peji yake hapo, akiwa Marekani, akiwa ya University United States, ya nchi nyingi sana ambazo anapenda kutembelea huyo mtoto. So huyo ni mtoto wa Irene Uwoya ambaye anashika nafasi. Tuangalie mpaka nafasi ambayo inafuata. Nafasi ya 6 tunamtazama mtoto wa of course mtoto wa Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz, Dylan. Kwa upande wa Dylan pia ni mtoto ambaye amefuatwa na watu zaidi ya 134,000, mtoto ambaye ni bisho sana, na huyu ana brand of course biashara ya mama yake, ile Mobetto Kids Corner of course ndo ambaye anaitangaza huyu mtoto, na ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana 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 kwa upande wa watoto hapa Bongo, ukizingatia babake ni Diamond Platnumz, mama yake ni Hamisa Mobetto, so pesa lazima ingie at the end of the day. So huyo ni Dylan ambaye anashika nafasi ya 6 siku ya leo. Tazame mpaka nafasi ya 7, na nafasi ya 7 tunaenda kumtazama Fantasy. Ni mtoto ambaye anashika nafasi ya 7, mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo of course. Lakini pia huyu ni mtoto ambaye ana brand Mobetto Kids Corner, and of course yeye pia ana watu zaidi ya 221,000 ambao wamefuata kupitia peji yake ya Instagram, and of course ni mtoto ambaye anapenda kudrip pia kama mama yake, ni mtu wa fashion na vitu kama hivyo, na ni mtoto ambaye anapendwa sana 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 na mama yake, lakini pia babake Majizo pia anamkubali kinoma noma. So huyo ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Majizo ambaye ana miaka zaidi ya 8 sasa hivi kama sikosei. And of course ni mtoto ambaye anakuwa na ni mtoto ambaye anafanya poa sana. Of course ameshika nafasi ya 7 siku ya leo. Tazame mpaka nafasi ya 8. Nafasi ya 8, Maira Mane, mtoto wa Gigy Money, anastahili kabisa kukaa hapa cause money zinaingia kwenye pocket money. Huyu mtoto ni mtoto ambaye anaingiza pesa pia kutokana na mama yake kufanya kazi nyingi sana. So ni mtoto pia ambaye kwa siku za hivi karibuni alipata of course tenda ya kufanya kazi na moja kati ya kampuni ya nguo ambaye alimtambulisha kama brand ambassador wa hiyo kampuni. Ni mtoto ambaye anapenda kuvaa pia, mtoto ambaye amefuata na zaidi ya watu 243,000 kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sio mbaya of course kuendelea kufanya kazi nzuri ili aendelee kupiga pesa zaidi. Huyo ni mtoto wa Gigy Money, Maira Mane, ambaye amezaa na Mo J, mtangazaji kutokea pale Clouds FM. So huyo ni mtoto ambaye anashika nafasi ya 8 siku leo. Tazame mpaka nafasi ya 9. Nafasi ya 9, mtoto wa Harmonize Zuchu Konde. As usual ni mtoto ambaye unapozungumzia swala la fashion fulani hivi za Ni mtoto ambaye anapenda sana kudrip hiyo mitoko kama unavyoiona hii picha ikimuonyesha yuko vere kabisa. Kwa upande wake amefuatwa na watu zaidi ya 147,000. And of course baba yake ni Harmonize kama nilivyokuambia, na ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana. Unaona hizi picha ambazo tunazipiga kwenye swala fashion, nakwambia huyu mtoto ni noma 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 sana. Ni mtoto ambaye anapendwa sana na babake, japokuwa hawi kwa karibu kwa muda mrefu sana kutokana na safari za babake. Harmonize anakaa sana na mama yake, lakini ni mtoto ambaye anaingiza pesa ndefu sana. Kwenye nafasi ya 9, tazame mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya 10, Jaden Vanny, mtoto wa Rayvanny na Fahyvanny. Of course ni mtoto ambaye yupo vere kabisa na ni wagwa ni kukaa kwenye nafasi ya 10 cause anaingiza pesa ndefu. Pia ni mtoto ambaye anapenda sana kuvaa, of course ni mtoto ambaye anapenda kudrip kama baba yake na mama yake, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amefuatwa na watu zaidi ya 300,000 of course na 35,000, na ana brand kampuni ya Baby God's Corner Kids Goods. Of course ni mtoto ambaye anafanya poa sana na pesa yake anaingiza ni pesa ndefu sana kwenye upande wa hawa watoto. So hiyo ni listi ya watoto wa mastaa 10 ambao nimekuletea siku ya leo ambao wanaingiza pesa ndefu zaidi. Wewe pia unaweza kuniandikia listi ya watoto wa mastaa 10 ambao nawakubali, natambua kwamba wanaingiza pesa ndefu ambao hapa sijawataja. And of course unaweza kuniandikia pia comment yako ni mtoto gani sana ambaye unamkubali kwenye hii list. Imekuwa Organ tena. Of course subscribe and make sure to turn on alarm notification. Hii ni The TV. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya habari nyingi zaidi. Mpaka nyingine tena, bye bye.